Karibu. Mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Profesa Awadhi Mawenya amevitaka vyuo vikuu nchini vya serikali na visivyo vya serikali kuongeza utafiti kwa kutumia wataalamu waliobobea ili waweze kuleta maendeleo ya kiuchumi na kuzalisha ajira zenye tija katika masoko ya ajira katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Profesa Mawenya ametoa kauli hiyo jijini Arusha mara baada ya kufungua kongamano la saba la elimu ya juu kwa vyuo vikuu nchini, ambapo amesema vyuo hivyo vinapaswa kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha ili kukamilisha tafiti hizo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka Arusha na taarifa zaidi.
Toka katika vyuo vikuu vya serikali na visivyo vya serikali nchini ambao wanakutana jijini Arusha katika kongamano la saba la vyuo vikuu pamoja na taasisi zilizo chini ya Baraza la Elimu ya Ufundi nchini wanaojadili namna ya kuandaa Tanzania wawe na stadi za kazi ili kufikia dira ya taifa ya mwaka 2025. Profesa Awadhi Mawenya ndiye aliyefungua kongamano hilo, ambaye amesema kuna changamoto kubwa ya uwezo wa kifedha kwa vyuo vikuu nchini, jambo ambalo linasababisha vyuo vikuu kushindwa kujiendesha vyenyewe na kusababisha kushindwa kutekeleza mambo muhimu, lakini wataalamu wanahitajika zaidi ili vyuo vikuu viweze kuonyesha mafanikio.
Kuna upungufu sana wa pesa za kujiendesha. Ni muhimu vyuo pia vikaangalia jinsi ya kutayarisha wataalamu ambao watashiriki vizuri katika kuongeza industrialization.
Katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Profesa Yunus Mgaya amesema si kweli vyuo vikuu vinazalisha wahitimu wasiokuwa na utaalamu, na hivyo ametaka waajiri nchini kutoa elimu kwa wahitimu watakaopata ajira mpya ili waweze kumudu kufanya kazi kwa ufanisi.
Ni jukumu la mwajiri naye kuwa na mpango kazi ambao utawezesha vijana. Kwa hiyo hilo likiwekwa hivyo halitampa mtu picha kwamba kweli vyuo vikuu vinazalisha watu ambao hawafai. Lakini nikiri pia kwamba inawezekana kabisa kwamba baadhi ya taaluma vijana wanapomaliza vyuo wakienda kwenye maeneo ya kazi hawatendi kazi kwa viwango ambavyo wanatarajiwa.
Mkurugenzi wa elimu ya juu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Silvia Temu amesema kongamano hilo linalenga kufikia malengo ya mwaka 2025 ili taifa liweze kuwa shindanishi na kutoa wahitimu wenye uwezo mkubwa, huku mwenyekiti wa kamati ya makamu wakuu wa vyuo vikuu nchini Profesa Efatha Kaaya amesema wahitimu wa vyuo vikuu wanatajwa kushindwa kuwa na uwezo wa kufanya kazi hususan katika sehemu za viwanda, jambo ambalo wanalifanyia kazi.
Na tuweze kufikia dira yetu ya taifa ya mwaka 2025 ili kusudi kila Mtanzania aweze kuwa na kipato cha dola 3,500 kwa mwaka.
Tutaboresha hizi skills au umahiri wa kufanya kazi kwa wanafunzi wakati wa kusoma, ili wanapokwenda kwenye kazi au wameajiriwa kwenye kazi waweze kufanya kazi kwa ufanisi bila kuwa na matatizo.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.